Hiki hapa ni kikosi bora cha Simba na Yanga, na kikosi hiki kinazingatia zaidi mechi ya nambari 184 ambayo ilipigwa Juni 25 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo performance ya ule mchezo, the way rate ya kila mchezaji jinsi ambavyo ameperform ndo ataweza kuqualify na kuingia kwenye kikosi. Namba 1 nitaanza na Djigui Diarra, no doubt kila mtu aliona uwezo wake juzi, hakuwa na katika pressure kubwa sana, kwa hiyo ana deserve kabisa kuingia katika kikosi kwa sababu tuliona golikipa Simba Kamara alifanya makosa sababisha penalti, lakini pia aliruhusu goli lingine la pili. Upande wa kulia nitachagua kuondoka na Israel Patrick Mwenda kwa sababu kila mtu aliangalia performance yake, alikuwa katika mchezo mzuri dhidi ya Simba juzi. Nambari 3 nachagua kuondoka na Mohamed Hussein Tshabalala kutokana pia na consistency ya kiwango chake. Alipoa lakini hakupoa katika asilimia zile, na mara nyingi alikuwa anaonekana kabisa kwenda kucut yale makosa ambayo alikuwa anafanya Shomari Kapombe kipindi cha kwanza na cha pili. 4 na 5 moja kwa moja anaondoka na Dickson Job pamoja na Ibrahim Abdullah Bacca kwa sababu walicheza katika mawasiliano mazuri na hakuna shida yote ambayo ilijitokeza, tofauti na ile partnership ya Simba ambayo ilikuwa inaongozwa na Che Malone Fondoh pamoja na Chamou Karaboue ambayo ilikuwa inaonekana inafanya makosa mengi sana kupelekea mpaka timu yao kuruhusu magoli mawili. Namba 6 nachagua kuondoka na Khalid Aucho, daktari wa mpira, aliweza kutuliza timu pale katikati kama ilivyokuwa yeye ni box to box midfielder. Lakini nambari 7 ama winga wa kulia nachagua kuondoka na Elie Mpanzu. Elie Mpanzu hakuwa katika mechi kuu nzuri mno, lakini kuna namna alipata nafasi, aliweza kuonyesha athari zake katika lango la Yanga, ikiwemo pia ile shuti ambayo alipiga mpaka mpira ukagonga mtambaa wa panya ama mlingoti. Nambari 8 nachagua kuondoka ama pacha ambaye atacheza na Khalid Aucho, nachagua kuondoka na Duke Oga Abuya. Alionekana mara nyingi kufika na kuzima mashambulizi ya viungo wa Simba akiwemo Yusuf Kagoma ambaye alipotea na kutoka mapema, mwisho wa siku Simba kukosa kabisa madhara pale eneo la katikati. Nambari 9 eneo la striker nachagua kuondoka na Clement Walid Mzize. Alivyoingia alikuwa na uhai na alikuwa katika mchezo wa hali ya juu kabisa, na kila mtu alikubaliana na kiwango chake mpaka pale ambapo ameweza kufunga goli la pili la ushindi la Young Africans Sports Club. Lakini nambari 10 nitachagua kuondoka na Clatous Chota Chama. Aliingia dakika chache za mwisho, dakika takriban ya 70. Hakucheza katika eneo lake ambalo wengi walikuwa wanatarajia acheze. Mara nyingi Mudathir Yahya basi alipewa majukumu ya kucheza namba 10, lakini ni kama alitwishwa mzigo mzito sana, mwisho wa siku alishindwa kufanya kile ambacho kinastahili. Kwa hiyo kwangu mimi pure namba 10 Tanzania kuja compare Simba na Yanga sasa hivi huwezi kumwacha kumtaja mtu kama Clatous Chota Chama. Namba 11 nachagua kumaliza na MVP, most valuable player katika vikosi vyote viwili vya Simba na Yanga, yani Pacome Peodoh Zouzoua, yeye ndio most valuable player kuchukua wachezaji wote ambao mimi binafsi naona anastahili pia kupata tuzo ya mchezaji bora wa ligi kuu ya NBC Premier League, yani MVP. Kwa hivyo kuja kuchukua hicho kikosi ndo kikosi bora cha Simba na Yanga ambao kinategemea na performance ambayo ilitokea katika mchezo huo namba 184 wa kukamilisha ligi kuu ya NBC uliopigwa Juni 25 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini watu hawa wataongozwa na kocha Hamdi Miloud. Hamdi Miloud kwa sababu amechagua mbinu sahihi, mbinu ambazo ziliwafanya Simba waweze kupoteana na mwisho wa siku Yanga waweze kuibuka na ushindi, lakini sio tu kuibuka na ushindi, kutawala mchezo.
Mashabiki bora wa msimu.
Mashabiki bora wa msimu no doubt nitawapa mashabiki wa soka wa Young Africans kwa sababu sasa hivi hata ukiangalia gate collection mashabiki wa Yanga ndo wanaongoza, ama klabu ya soka Yanga wanaongoza kuwa na rate ya kukusanya mapato mengi mlangoni tofauti na vilabu vingine vyote. Na hata ukiangalia katika mchezo wa juzi dhidi ya Yanga, dhidi ya Simba pale uwanja Benjamin Mkapa, mashabiki wengi ambao walikuwa wamejitokeza ni mashabiki wa Yanga, licha ya sintofahamu ya mchezo kwamba Simba walikuwa hawajaweka bayana kwamba mechi ipo au haipo, lakini wao waliweza kujitokeza. So far endelea kuwapa mashabiki wangu sababu wao wanashangilia katika kile ambacho wanakiamini.
Na Simba kutokufanya promo ilikuwa ndo sababu kubwa wa mashabiki kutokuweza kuhudhuria kwenye huo mchezo husika kwa wingi.
Hiyo inawezekana ikawa ni sababu, lakini Simba kutokufanya promo wao kuna mtego aliuweka. Kwanza kabisa ni kama Simba waliingia katika mchezo kwa kinyongo kutokana na mabadiliko ya tiba na kanuni ambayo yametokea. Kwa hivyo walichokifanya kwanza ni kuwakomoa Yanga, kuwakomoa in form of gate collection, yani mapato ya mlangoni, kwa sababu mwenyeji wa mchezo ni Young Africans na mapato yote ya mlangoni alikuwa anachukua Yanga. Kwa hivyo Simba wao waliamua kujiexclude, kujiweka pembeni, kutokufanya press conference, pre-match meeting ili kuzuia wimbi kubwa la mashabiki ambao wangesafiri kutoka mikoa mbalimbali kwenda Benjamin Mkapa na mwisho wa siku kwenda kujaza uwanja na hatimaye mapato yote kwenda kwa Yanga. Kwa hiyo akili yao yote ilikuwa ni kuhakikisha kwamba Yanga wanapata hasara katika issue ya gate collection.
Hii issue ya badilisha.